Leo hii tuna introduce au tunawaletea kwenu muweze kuifahamu na kuwafikishia raia MPTV. Narudia tena, filamu ya Nipe Changu kwa mara ya kwanza itaonekana dunia nzima. Yoyote mwenye simu ya Android, mwenye iPhone ana uwezo wa kupakua application hiyo na kuiweza kuiona filamu hiyo. Ila maelekezo mengi zaidi tutayapata muda si mrefu. Nisingependa kuongea mengi sana, ila niwaambie tu MPTV ni mkombozi wa filamu Tanzania. Kwa hiyo nitamkaribisha kwenu dada hapa, na yeye atajitambulisha na atajitambulisha kama nani kwenye MPTV.
Mimi naitwa King Kasi Kabwita. Kwa wapendwa wa filamu wananijua kama Kasi Kabwita ambayo nafanya kazi na Jerusalem Film. Hii MPTV, it's a Pan-African online TV station ambayo it covers the entire Africa. So ukidownload ile application unalipa $4 for one month. Unaangalia movie zote za kibongo na kutoka nchi nyingine within Africa. So I'm very proud actually to say that tuna movie mbili ambazo ziko za Kitanzania, za Kiswahili ambazo ziko kwenye hii application, and one of them is the one we are launching today, Nipe Changu, produced by Mr. Daudi Michael, aka Duma. This is a movie that we thought was really going to sell Tanzania outside because it is rich in the language na ile culture ambayo the way the script was written, the quality of the picture was something on point that we thought we could actually launch MPTV in Tanzania with. The other movie ambayo yuko kwenye MPTV ilichezwa na Hemedi Suleiman, inaitwa Hatia. Watu wengi wameacha kununua DVD au VCD na kila kitu. Kila mtu sasa yuko at least yuko internet. So we're trying now to make life easy. Instead of you going to a supermarket to buy a bongo movie, unakaa tu kwenye sebuleni kwenu au barazani wapi kule umekaa, una download movie yako, unalipa. Mimi ndo content director wa MPTV. So kila mtu ambayo anataka, kila producer ambayo anataka kuweka movie zake kwenye MPTV, anapitia through me. I don't know what you say in Swahili.
Anapitia moja kwa moja kwako.
Yeah, anapitia moja kwa moja kwangu. Naitwa King Kasi Kabwita au Instagram napatikana kama King Kasi Kabwita. As MPTV, atulipi producers as pay as you go, as you pay per view, no. Tukichukua movie ya producer, tunamulipa producer, then tunaweka movie kule. So that anything that happens is us. Mr. Michael Duma is a witness. Tulinunua movie yake 2, 3 days ago, tukalipa, and leo Nipe Changu ipo MPTV. Unaweza kuangalia Nipe Changu, unaweza kuangalia Hatia ya Hemedi. These are things that we are saying.
Hii ni platform nzuri kwetu sisi waigizaji, platform nzuri kabisa. Moja kati ya matatizo mengi ambayo tuko nayo Tanzania when it comes to movie industry ni uuzaji wa kazi zetu. DVD ilikuwa ni soko letu la kwanza, lakini duniani kote, nyinyi ni mashahidi, DVD ni soko la tatu. Soko la kwanza ni theaters. Movie ikishatolewa inapelekwa kwenye theaters, na ikipelekwa kwenye theaters tayari imeshakuwa imerudisha hela na faida. Sawa.
Soko la pili ni online kama ambavyo iko MPTV, na soko la tatu ndio inakuwa DVD. Lakini sisi tumekuwa tukifanya DVD kama soko letu la kwanza tangu industry hii ya Bongo Movie ianze. Wewe huwezi kukwepa dunia inavyokwenda. Dunia inakwenda kimtandao. Wewe ukienda kianalog utakimbiwa. Kwa hiyo mabwana walivyokuja mimi nilifurahi sana kwa sababu hii ni platform nzuri. Alafu hela wanayotoa ni nzuri na nyinyi mmesikia mashahidi hapa. Hizi online zote nyingine unaambiwa kwamba kitakachopatikana ndio tutarudi. Lakini Duma ni shahidi, ameshavuta mkwanja wake, anayemdai anaweza akamkimbilia sasa. Umenielewa? Ameshavuta tayari kabla haijaanza hata kufanya nini? Kuuzwa. Kwa hiyo hii inampa huyu fursa wa kutengeneza filamu nyingine. Akishamaliza hapa sasa, ataitupa kwenye DVD, atapeleka kwenye ma TV mengine. Umeona? Sasa DVD kwetu imeanza kuwa second market.
My background is that I'm a filmmaker and I'm a businessman, and I'm also the #1 fan for all Bongo movies. So I'm very excited to be here and to launch MPTV in Tanzania, which will eventually be the headquarters of MPTV for the entire Africa. I believe in the power of language. I believe in the power of Swahili. I believe in the power of Africa. I believe that when we work together as Africans, we're able to achieve a lot more. So my job today is not to talk a lot. It's just to call upon producers in the Bongo film industry to dust their cameras. They need to dust their cameras and dust their lenses and get back on set and begin shooting again, because the MPTV mkombozi wa filamu.